Jina langu naitwa Amili Mohamed, naishi Kawe Ukwamani, kwa maarufu Sansiro. Nilikuwa napenda changamoto ambayo naiona sasa hivi pale Simba Sports Club. Kwanza kocha anatuua. Kocha anatuumiza. Yani ana mapungufu makubwa sana. Nashangaa mpaka leo hii, yani viongozi wa Simba bado wanakaa tu wanamwangalia mtolea macho. Sisi tunaumia. Anatupangia kikosi, anapanga tu, yani anavyojua mwenyewe. Sielewi tatizo nini. Hata hiyo mechi yenyewe ya kesho, yani nina wasiwasi nayo. Mechi kama ya juzi ile iliyopita, tunacheza na wale wa Nigeria. Mtu kama Meddie Kagere, jini letu lile, shetani letu. Unamuingiza bado dakika 2 mpira kuisha ndio unamuingiza. Hakuna, yani nina wasiwasi sana na yule kocha. Yani watu tafutie mtu ambaye mwenye uwezo. Timu ile kubwa kuliko uwezo wa yule kocha. Yule kocha uwezo wake mdogo. Viongozi mmelala, amkeni. Mtuwekeni pembeni huyu mtu, tushamchoka. Tunataka makocha walipita pale. Simba alikuja, alikuwepo Pierre Shante, bonge moja la kocha mzuri tu. Alikuja pale Masudi Juma mwenyewe alikuwa anatuvaa vizuri tu. Leo hii mmekwenda kutuletea huyu mtu. Mara 10 mturudishie hata Julio. Mara 100 tutafurahi na Simba yetu, Simba Sports Club. Hebu angalia kwanza Yanga kipindi haina hela. Kulikuwa kuna kocha pale Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera bonge moja la kocha. Aliondoka pale kifigisu figisu tu. Lakini mimi leo hii napenda ni leo hii Simba tunamchukua hata Zahera aje kusimama Simba, na uhakika Simba itasimama imara. Yaani nina uhakika. Wa uwezo wa huyu kocha, upangaji wake. Akipanga kimagumashi magumashi kweli tutatoka patupu. Ila akipanga mziki ndani ndani Kagere, ndani Mugalu, yani Boko anzie sabu. Tunataka Kagere mbele na Boko wasimame pale mbele. Huku Chama kwanza kuna nani, kuna Konde Boy atupangie kikosi vizuri. Wale sisi tunawanyuka, hawana kocha. Forward mwenyewe nani, Donald Ngoma. Donald Ngoma sasa atuambia nini? Magoli. Wale sio watuambii kitu. Simba iko vizuri. Kwa hiyo kikubwa cha zaidi tunachotaka ni kocha awe na msimamo, na viongozi muangalieni sana huyu kocha, mumtolee macho, sio mnanyamaza kimya tu. Anatuumiza na Simba yetu, sisi tunaumia. Kwa hiyo bwana, sisi Simba tuna mihela, tuna kila kitu. Yanga sisi wanatunyanyasa, wanatupeleka peleka, Yanga wanakamua, sisi tuna yumba yumba. Kwa nini? Kwa tunataka dirisha dogo ili kwanza usajili, tunataka usajili wa kufa mtu. Ufanyike usajili, mambo yaende vizuri. Na ligi tunataka ubingwa, ubingwa tunautaka. Huyu kocha alikuwa sasa hivi ubingwa hatoi. Hatoi huyu. Mtutolee, mtuletee kocha wa maana, au mumwache hata mwenyewe nani yule? Kocha msaidizi yule. Dani Selemani Matola. Na hakika ile timu anaimudu vizuri. Ubingwa kama kawaida upo mikononi, ila sasa kocha ndio anaweza akatuzingua. Ubingwa si bado tunao, tunautaka sana. We Yanga wana mpira gani? Wabutubutu tu wanashinda. Hawana mpira wote wanaucheza. We migoli ya juzi ile tu, weka funua, weka funua goli. Ikipigwa huku huku ndimu goli. Wana mpira gani? Hawana mpira wote. Simba mpira unaona goli linatengenezwa. Zinapigwa pasi, zinapigwa pasi, mwewe unafurahi. Kamba. Yanga butu butu tu unakwenda huko. Tunataka kocha aondoke. Cha kwanza iko. Ana yule kocha ana lolote. Ana lolote nakwambia. Huyu hapa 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 Simba, mnakwambia Simba. Pale. Yule nani yule Masudi Juma, Pierre Shante. Tunataka ikiwezekana kama makocha wamekosa warudishe hao watu warudi. Waje wasimame pale Simba Sports, ubingwa hapa kesho, kesho kutwa unarudi. Bila hivyo kwa huyu alikuwa huyu. Tunausahau ubingwa. Vitu vinavyofanya kikubwa cha zaidi kwangu mtazamo mimi nachoona kocha ndio anatuua. Timu sisi tuna timu bonge moja, bonge moja la timu lile. Hata usiposajili timu ile pale ile iko vizuri. Juzi tunacheza ligi kuu hapa. Karibia wachezaji 6 hawapati kikosi cha kwanza wanakwenda kuanzisha. Wewe umeona wapi dunia gani? Dunia gani umeona kocha gani uliona anafanya namna hiyo? Kocha anaingia hata mimi leo sio kocha. Umeona bwana, lakini ninavyojua mimi wawili, mmoja watu wanaanza, baadaye unataka mechi nyingine unakuja. Alishataka kumbuyu kocha alishampoteza Erasto Nyoni. Kukosa kocha wa timu ya taifa Erasto Nyoni tulikuwa bye bye. Yaani huyu anapata idea kwa kocha wa timu ya taifa yule nani yule? Udairajige si Udairajige wanamuita. Erasto Nyoni alishapotea kwenye game. Muone tuzungumze sasa ule ukweli. Erasto ule Ndairagije kamchukua Erasto Nyoni kamtia kwenye timu ya taifa. Kafanya vizuri. Yeye ndo anamka, kumbe huko ndio anakwenda kuweka kwenda kumchezesha. Ulikuwa wapi siku zote? Anawapoteza wachezaji huyu. Kagere ndio alishampoteza, huyu anawapoteza wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi simtaki. Na nyinyi viongozi kama mnalala ubingwa sasa hivi hakuna. Huyu angalia Yanga butu butu butu, watu wale wanaondoka wanatuongoza tu. Sisi tuna mpira tu mzuri, mpira wa Barcelona huko Simba Sports. Ukitaka kuangalia mpira Tanzania hii, kwanza Simba Sports wenyewe mashabiki wa Yanga wenyewe wanajua mpira uko Simba. Lakini kwa mfumo wetu waliokuwa nao huyu kocha, mimi miela tunayo nini? Huyu kocha gani tuletea kocha hata kupanga kikosi ajui. Mimi bwana kusema kweli sina mengi zaidi. Haya bwana yanatosha. Ujumbe wangu viongozi uwafikie. Mimi ndo mdau Simba Sports wa kulialia. Kulia naweza, lakini sasa ndio unajua kulia hisia nayo inabidi ije. Kwa sababu yule bado mapema. Bado mapema na timu zinazokutana nazo.
Umeona bwana, kwa sababu nimeangalia mechi ya juzi. Kwa sababu mechi ya juzi sawa, ni mzuri kwa mipira ile kama ya kutenga nini, lakini kwenye kupenya, kucheza kama ile mipira yetu ya Simba ile, nilimuona alikuwa anadunda kwa sababu hata Yanga wenyewe ile mechi ingekuwa kama sio ile bwana, weka tuweke, ilikuwa mna kitu. Watoto wale wazuri kwenda mipira yote wakipiga Yanga, wale wanainasa hapa, wanaweka hapa, wanaweka chini, tuondoke. Wenyewe tu uzembe wao mbele kule. Lakini wangekuwa na umakini vizuri, Yanga ile mechi walikuwa wanaondoka wao. Ile ile tuweke butua goli. Likipigwa huku butua goli. Simba sisi kwetu wanacheza mabishololo, mimi hela ipo. Wanacheza bishololo mwingi, lakini Yanga mna wanakanyaga, twende. Kwa msimu kwa staili hii hapa hii. Mimi nakwambia, Yanga bingwa anaweza akatoa. Wanaweza akatoa. Hui, mfumo huu wa viongozi wa Simba waendelee kulala. Ah, ubingwa Yanga wanatoa. Mapema tu nakwambia. Asa nini umesikia bwana? Kuna kitu kimoja. Mchezaji kama Bernard Morrison, yule mchezaji wa kimataifa. Umeona bwana, kuna vitu vingine ujue, sawa si pamoja tujui ndani ya uongozi wao wanajua. Kwa nini aliachwa kwenda Mbeya? Mechi iliyopita akacheza hata kama alicheza vibaya. Umeona bwana, sio kama mechi zote anaboronga. Huyu mimi na sasa muda mwingine huyu kocha na sasa muda mwingine anatumika. Kirusi kipo pale Simba. Tumetoa virusi sio nani kafukuzwa sio nani kafukuzwa. Huyu kocha mwenyewe kirusi. Huyu mwenyewe kirusi huyu. Anatumika, upande wa pili anatumika huyu. Nakwambieni. Uwezekani mchezaji kama wewe Morrison anatokea benchi, ashughulika kabisa anaachwa. Sababu nini? Hata kama kuna visababu vidogo, matatizo kidogo. Yule nani yule? Chazi Rafia ana ubovu gani? Alikuwa KMC, alikuwa anapiga mpira vizuri, tuko vizuri. Anamchukia yeye nani? Viongozi fukuzeni huyo aondoke. Tunataka timu yetu tuachie. Tafuteni makocha wengine. Kama mtaki hata mimi mwenyewe Simba Sports Club, mtafuteni hata Julio mwekeni hapo au mleteni hata Zahera. Arudi hapo. Zahera bonge moja la kocha, mimi namkubali mpaka kesho. Timu ilikuwa haina hela, lakini timu ilikuwa inashinda kama kawaida, kaondoka Zahera Yanga kwa figisu tu. Muona bwana, figisu figisu tu ndio Zahera pale kaondoka. Lakini kusema ukweli, kocha Tanzania hii alikuwa yule Pierre Shante, alikuwa Masudi Juma mzuri, Mwinyi Zahera bonge moja la kocha. Tanzania Prison Yanga na Tanzania Prison Mbeya. Kipindi cha kwanza Yanga kashachezea goli moja. Masudi nani Mwinyi Zahera kakaa kasoma mchezo akaona asinisumbue watu wadogo. Kafanya hesabu. Katoa Juma Abdul si aliingia Mistambo 28 kila dakika goli. Mechi inaisha Tanzania Prison kafa tatu. Huyu Mwinyi Zahera, huyu kocha wetu tulikuwa naye tunacheza na nani na Mtibwa. Pale tunatoa draw ile mechi Mugalu alikuwa bench. Kwa nini asiingie? Mchezaji akisajiliwa weze toka season kaja. Mechi ya ligi ya kwanza nacheza, ya pili kwa nini asicheze? Huyu anatumika kirusi. Viongozi mmelala. Viongozi mmelala, amkeni. Kama kweli mnataka ubingwa, amkeni. Huyu kirusi anatumika. Tuleteni kocha mwingine tulete hapa. Huyu aliyomleta mwenyewe yuko upande wa pili. Yeye kabaki pale anafanya. Usisanzo kamleta huyu. Yuko upande wa pili. Kabaki pale kocha anafanya nini? Anatumika kocha yule kirusi. Mo Dewji, bongo tajiri, Tanzania tajiri, bilionea. Unakaa na kocha wa shilingi huyu, kocha sana tusumbue wewe. Fukuza ondoke. Tuletee kocha wa maana, kocha mwenye uwezo akae pale Simba Sports Club tupate furaha. Sio wanasema wanataka furaha tu. Hatutaki sema nani majungu yote majungu nani, si hatutaki. Kirusi Simba bado viongozi kote mnazunguka, lakini huyu kocha kirusi anatumika. Huyu Morrison sio hata kama matendo, lakini Morrison ni mchezaji mechi za kimataifa ni mzuri. Muone bwana angetofaa ligi kama Kabolonga mechi moja inakuja, anatakiwa acheze, aende mbele na timu. Kwa sababu ipi? Huyu kocha ndio tatizo. Watuletee kocha mwingine pale waone kama kutakuwa kuna matatizo ya kipumbavu kama haya. Kagere ana tatizo naye gani? Alikuwa mchezeshi. Alikuwa mchezeshi Kagere huyu. Kandela alikuwa na tatizo naye. Huyu kirusi. Unatibu miguuni, kirusi kingine kipo kwenye mbavu. Unatibu huko, kirusi kingine kipo huku. Unasema mimi nimepona, umepona wapi? Kacheki mwili wako, mwili mzima. Kwa hiyo kikubwa cha zaidi tunachotaka ni kocha awe na msimamo na viongozi muangalieni sana huyu kocha, mumtolee macho, sio mnanyamaza kimya tu. Anatuumiza na Simba yetu, sisi tunaumia. Kwa hiyo bwana, sisi Simba tuna mihela, tuna kila kitu. Yanga sisi wanatunyanyasa, wanatupeleka peleka, Yanga wanakamua, sisi tunayumba yumba. Kwa nini? Kwa tunataka dirisha dogo ili kwanza usajili, tunataka usajili wa kufa mtu. Ufanyike usajili, mambo yaende vizuri. Na ligi tunataka ubingwa, ubingwa tunautaka. Huyu kocha alikuwa sasa hivi ubingwa hatoi. Hatoi huyu. Mtutolee, mtuletee kocha wa maana au mumwache hata mwenyewe nani yule? Kocha msaidizi yule. Dani Selemani Matola. Na hakika ile timu anaimudu vizuri. Ubingwa kama kawaida upo mikononi, ila sasa kocha ndio anaweza akatuzingua. Ubingwa si bado tunao, tunautaka sana. We Yanga wana mpira gani? Wabutubutu tu wanashinda. Hawana mpira wote wanaucheza. We migoli ya juzi ile tu, weka funua, weka funua goli. Ikipigwa huku huku ndimu goli. Wana mpira gani? Hawana mpira wote. Simba mpira unaona goli linatengenezwa. Zinapigwa pasi, zinapigwa pasi, mwewe unafurahi. Kamba. Yanga butubutu tu unakwenda huku. Tunataka kocha aondoke. Cha kwanza iko. Ana yule kocha ana lolote.
Ana lolote nakwambia. Huyu hapa Simba mnakwambia Simba pale. Yule nani yule Masudi Juma, Pierre Shante. Tunataka ikiwezekana kama makocha wamekosa warudishe hao watu warudi. Waje wasimame pale Simba Sports, ubingwa hapa kesho kesho kutwa unarudi. Bila hivyo kwa huyu alikuwa huyu. Tunausahau ubingwa. Vitu vinavyofanya kikubwa cha zaidi kwangu mtazamo mimi nachoona kocha ndio anatuua. Timu sisi tuna timu bonge moja la timu lile. Hata usiposajili timu ile pale ile iko vizuri. Juzi tunacheza ligi kuu hapa. Karibia wachezaji 6 hawapati kikosi cha kwanza wanakwenda kuanzisha. Wewe umeona wapi dunia gani? Dunia gani umeona kocha gani umeona anafanya namna hiyo? Kocha anaingia hata mimi sio kocha. Umeona bwana, lakini ninavyojua mimi wawili, mmoja watu wanaanza, baadaye unataka mechi nyingine unakuja. Alishataka kumbuyu kocha alishampoteza Erasto Nyoni. Kukosa kocha wa timu ya taifa Erasto Nyoni tulikuwa bye bye. Yaani huyu anapata idea kwa kocha wa timu ya taifa yule nani yule? Unairajige si Unairajige wanamuita. Erasto Nyoni alishapotea kwenye game. Muone tuzungumze sasa ule ukweli. Erasto ule Ndairagije kamchukua Erasto Nyoni kamtia kwenye timu ya taifa. Kafanya vizuri. Yeye ndo anamka, kumbe huko ndio anakwenda kuweka kwenda kumchezesha. Ulikuwa wapi siku zote? Anawapoteza wachezaji huyu. Kagere ndio alishampoteza, huyu anawapoteza wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi simtaki. Na nyinyi viongozi kama mnalala ubingwa sasa hivi hakuna. Huyu angalia Yanga butu butu butu, watu wale wanaondoka wanatuongoza tu. Sisi tuna mpira tu mzuri, mpira wa Barcelona huko Simba Sports. Ukitaka kuangalia mpira Tanzania hii, kwanza Simba Sports wenyewe mashabiki wa Yanga wenyewe wanajua mpira uko Simba. Lakini kwa mfumo wetu waliokuwa nao huyu kocha, mimi miela tunayo nini? Huyu kocha gani tuletea kocha hata kupanga kikosi hajui. Mimi bwana kusema kweli sina mengi zaidi. Haya bwana yanatosha. Ujumbe wangu viongozi uwafikie. Mimi ndo mdau Simba Sports wa kulialia. Kulia naweza, lakini sasa ndio unajua kulia hisia nayo inabidi ije. Kwa sababu yule bado mapema. Bado mapema na timu zinazokutana nazo. Umeona bwana, kwa sababu nimeangalia mechi ya juzi. Kwa mfano mechi ya juzi sawa, ni mzuri kwa mipira ile kama ya kutenga nini, lakini kwenye kupenya, kucheza kama ile mipira yetu ya Simba ile, nilimuona alikuwa anadunda kwa sababu hata Yanga wenyewe ile mechi ingekuwa kama sio ile bwana weka tuweke, ilikuwa mna kitu. Watoto wale wazuri wakaenda mipira yote wakipiga Yanga, wale wanainasa hapa, wanaweka hapa, wanaweka chini, tuondoke. Wenyewe tu uzembe wao mbele kule. Lakini wangekuwa na umakini vizuri, Yanga ile mechi walikuwa wanaondoka wao. Ile ile tuweke butua goli. Likipigwa huku butua goli. Simba sisi kwetu wanacheza mabishororo, mimi hela ipo. Wanacheza bishororo mwingi, lakini Yanga mna wanakanyaga. Twende kwa msimu kwa staili hii hapa hii. Mimi nakwambia Yanga bingwa anaweza akatoa. Wanaweza akatoa. Ui, mfumo huu wa viongozi wa Simba waendelee kulala. Ubingwa Yanga wanatoa. Mapema tu nakwambia. Asa nini umesikia bwana?
Mimi kwa jina naitwa Mzee Salum Hassani Hincha au mzee wa Yanga Kawe. Umeona? Kuhusu mechi yangu kesho na Yevu, mimi kesho kama kawaida yangu ni kushinda tu. Hakuna kulala. Piga watu wote tu. Hakuna tambo za nani nani, sijui Simba, sijui Mikia, sijui kina nani. Hakuna, sisi tunawakanyaga tu safari hii. Hamna shida kusema nini wala nini. Huyu alikuwa anatamba timu sijui inafanya nini. Haya kwake sisi. Sisi tunachoangalia safari hii ubingwa ni wa Yanga. Na wana Yanga nasema tukae, tufurahi, tunenepe, wengine wembamba, safari tunanenepa kwa ajili tunachukua ubingwa. Hawa wametunyanyasa sana miaka mitatu. Lakini safari wanalo. Sasa hivi wamefikia hatua ya kusingizia kocha. Kocha anafanya nini? Kocha anataka akacheze uwanjani. Wao 13. Peleka kocha acheze wao 13 uwanjani. Sisi tunachotaka mpira. Wacha maneno pepe pepe kocha nini? Anatoa mbinu zake. Kwanza pale Simba wachezaji wengi walevi pale. Ukina Mgude, ukina nani? Wanakunywa gongo kila siku mitaani. Atacheza mpira. Akipata tu off tayari kwenye gongo. Wewe mtu mchezaji na mna gongo ni saa ngapi?
Wachezaji wa Simba ni walevi.
Wengi walevi ndio. Na ndio nakwambia wakina Mgude anakuja kunywa gongo. Na hata yule alipiga kelele yuko wapi? Yule pale ni shahidi. Umeona bwana? Unasikia bwana? Shabiki sio mlevi. Kauni kale. Huyu muuni huyu. Alafu sogea hapo nikupige ngumi. Unasikia bwana? Sasa mimi ni mzee wa Yanga. Nimeanza kushabikia Yanga nikiwa mdogo kama huyu. Sawa? Miaka mitatu hao wamechukua nani ubingwa kwa sababu ya frigisi. Mbeleko zilikuwa nyingi sana. Hata juzi juzi hapa wameshinda na nini wale. Walibebwa. Walibebwa. Walibebwa.
Walibebwa vipi?
Walibebwa goli liloingia lile sio goli ile.
Unamaanisha ile haikuwa penalty?
Haikuwa penalty ile. Haikuwa penalty. Wewe mpira mpira umpita hapa. Hapa hapa. Mbali, yani mkono huko mbali. Kugusa mkono mpira ule.
Mwamuzi alikuwa pale pale, aliona vizuri.
Hakuna mwamuzi alikuwa pale, mwamuzi alikuwa mbali kidogo.
Unafikiri kwa nini aliamua penalty?
Aliona ni penalty lakini sio penalty ile.
Sio penalti.
Ndio.
Ina maana bila tukio lile
Na ndio sababu ilipigwa sana kelele.
pale piga sana kelele. Lakini pia wanasema kwenye mechi ya KMC na Yanga Mwanza naye Sarpong ameguswa akaanguka kama anatetema.
Nani?
Ikionekana kama Yanga nao wamebebwa kule KMC.
Mstari ngoja, mstari huu hapa. Mstari huu hapa, huu hapa, hapa mstari hapa.
Mstari huu hapo.
Sawa? Sasa yule alianza kudondoshea hapa kwenye mstari hapa.
Alianza kukusha kwenye mstari.
Hapa ukishafika kwenye mstari hapa tayari kuingia huko ndani penalty. Lakini sasa sio huku.
Sio. Kwa hiyo manake Yanga ile ilikuwa ni penalti haki.
Safi kabisa.
Lakini penalti ya Simba na KMC sio haki.
Uozo.
Mashabiki wa Yanga, uozo, mashabiki wa Yanga, nini kinaonyesha kwenye klabu ya Yanga msimu huu mnakwenda kwa mabingwa?
Uozo.
Vitu gani mkivitizama mnasema hivi na hivi na hivi inafanya mabingwa?
Mzee, usiulize makofi polisi.
Nifanyaje?
Fika polisi unapigwa tu vibao kama kawaida. Usiulize makofi polisi. Wewe unaona Yanga inachokifanya sasa hivi. Tangia imeanza, wewe umesikia Yanga imepoteza mchezo hata mmoja? Hawa jamaa zetu wametobolewa mara ngapi? Mara mbili Kwa Irini.
Mimi naitwa Masharubu au
Unazungumziaje mchezo wa kesho dhidi ya
mchezo wa kesho ni mzuri sana juu ya Simba.
na Simba? Mmekuwa na matokeo mabaya katika ligi kuu. Wewe ulikuwa mnaenda kufungwa.
Matokeo sio mabaya katika ligi kuu, ila mashabiki wanataka iwe hivyo. Kwa sababu gani? Baada ya game na Nigeria, sawa, wale wa Zimbabwe walikuja hapa, kwa hiyo wakawa wanaangalia mpira. Kwa hiyo technical bench kaambia, jamani, kuanzia sasa chezeni mpira wa kawaida, chezeni mpira wa kawaida, ila mashabiki ila hawalielewi, lakini mpira upo na kila kitu kipo.
Lakini kocha wenu inaonekana hana mbinu tena.
Nimekuambia technical bench ina mambo mengi ya kuyafanya, ikiwemo na lile kocha bado yuko vizuri.
Kocha yupo vizuri, wachezaji ambao wameenda Zimbabwe unawaamini kweli?
Wachezaji wa Simba wote nawaamini, wote nawaamini.
Mfano nani? Mfano.
Nikisema mfano Shabagua, lakini wanajeshi wangu wote nawaamini.
Lakini je, mkifungwa wewe binafsi utajisikiaje?
Kuna vitu vitatu katika mpira, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw.
Na katika ligi kuu mpo katika nafasi ya pili na Yanga wanaenda kuwa mabingwa.
Yanga huenda wakawa mabingwa, huenda, lakini hawajakuwa mabingwa
Wewe unaonaje sasa? Wanaelekea kuwa mabingwa?
bado, sababu ya mpira raundi ya kwanza haijaisha, raundi ya pili haijaisha.
Unataka Simba waongeze kitu gani ili wakute Yanga?
Hamna kuongeza pointi, zinaongezeka, mpira ni pointi. Na zinapatikana.
Lakini unaona wanakuelekea kweli watawakuta Yanga?
Kwa ushabiki hata wakuta, kwa mchezo hata wakuta.
Atawakuta. Na Yanga wanacheza kesho, wanaenda kushinda na EF, wanaongeza gap la
Simba ana mechi ngapi hajacheza?
ana mechi kama tatu.
Unakipeleka wapi?
Hata wakishinda watakuwa bado hawajawakuta.
Unakipeleka wapi?
Wao wanashinda na zenyewe tatu.
Ndio gepo inapungua.
Kwa mtakuwa mabingwa tena.
Bado nakutana mimi na yeye. Hapo ndio kwenye ukweli sasa.
Hapo uona hakika unamfunga.
Kama kawaida.
Unamfunga ngapi kwenye mchezo unaokuja huko?
Itakwambia haya, ila ushindi upo.
Ushindi upo.
Oa, mimi naitwa Juma Muhammad, mshabiki mkubwa sana wa Yanga, lia tena.
Unaizungumziaje timu yako?
Timu yangu mimi naona ipo vizuri tu.
Msimu huu kweli mtakuwa mabingwa kweli?
Si msimu mabingwa piga ua garagaza.
Kesho mpo Mbeya mnacheza na EF, unaona mnatoboa kweli?
Yep, kesho anakula mzigo wa 5 tu, sio nyingi wala nini, 5 tu.
Nani anafunga hizo tano?
Eh?
Nani?
Nzunzinza anakula, anapiga goli zake 2. Kama kawaida Kaseke anarudi tena kama kawa tu. Yaani wale kesho 5.
Na unazungumziaje Simba na ambao kesho anacheza kimataifa?
Eh?
Simba kesho
Simba anakula hata goli 4 kesho ugenini kule.
anafungwa yani.
Anafungwa.
Wewe ni Mtanzania na unatuwakilisha katika nchi.
Simba anafungwa hata acheze na nani? 4. Atoboi kule.
Na akirudi hapa tena, akirudi hapa.
Eh? Akirudi hapa watu wanakuja kutafuta suluhu tu, shughuli imeisha.
Kwa Yanga bingwa msimu huu.
Yanga bingwa hivyo vyote, yani Yanga bingwa.
Na anamwacha Simba pointi ngapi?
Eh?
Anamwacha Simba.
Simba sikatwa pointi 8 na kesho tukishinda sina kwa 12.
Ndio hizo ambazo mnachukulia ubingwa.
Eh. Au tunatafutana kwenye raundi ya pili.
Unamwambiaje mtani wako sasa Simba?
Eh? Mtani wangu yeye kashapotea tumboni.
Wewe unachukua msimu mingapi mfululizo?
Nachukua mara 4 mfululizo.
Kama yeye.
Yes kachukua mara 3, mara 4.
Wewe unachukua mara 4. Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdalla aka Baba Watatu, ni mdau wa Young Africa au Mwananchi. Kwa mwaka huu tumejipanga, tuna usajili mzuri, umeona hatuna matatizo kuanzia mabeki mpaka fuadi, na kama juzi tumeongeza mtu, ubingwa kwetu mwaka huu. Mchezo wa kesho na EF hauna tatizo, wale wanakosa sana na kula goli 3 kama wenzao, goli 3 bila. Goli 3 bila, haina kosa kabisa hiyo.
Jeuri nimeipata kwa sababu na mtu wangu niliyomchukua mpya, Saido. Saido mtu mbaya anaitwa yule. Saido mtu mbaya. Kama ilivyo. Yaani haijapoteza mchezo hata mmoja, na katika ubingwa Yanga mwaka huu 99% mabingwa. 1% ndio ya jirani. Kwa sababu tayari wazee wake tayari washaanza kupata pancha. Wazee sasa kina hao kina Kagere kina Boko kuki wakipata pancha kina Mgalu kuna nani tena mfungaji? Tayari 1% ndio tutamgea yeye. 99 za Yanga. 1% ya jirani. Saido mtu mbaya kwa sababu kashacheza nchi za watu, anajua goli, anajua mpira, anajua kufunga. Ana tatizo kwa beki zetu za hapa. Labda ndio hivyo kama vile ulivyoona juzi, lafu sana. Lakini wakiamua kucheza mpira anakufunga kwa kila idara, kwa sababu yule anakimbia huku anapiga. Hapana, Karinyo ni mzuri, ila Karinyo alikutana na walivyotoka kule kwao alikuwa majeruhi. Wakati Yanga wanamchukua alikuwa kwenye corona, kwa hiyo hajafanya mazoezi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi vizuri, Karinyo ni mtu mzuri sana. Hapana, hapana. Kina Wema si unajua yote atakayokuja wao wanajipendekeza kwao, lakini yule hana shida, ni mchezaji mzuri sana. Saido kwa sababu anajielewa. Kashatupita nchi za watu nyingi kapita, umeona? Anajielewa, kwa hiyo hawa kina Wema hawezi wakamsumbua. Ubora wa kazi ulioweka kwa